Ni kitu ambacho unakihifadhi kwa ajili ya siku nyingine au wakati mwingine. Yaani leo unakuwa nacho kitu fulani. Kwa mfano, leo una hela labda shilingi 40,000 mfano. Unasema hii hela siwezi kuitumia nini yote. Hii shilingi 20,000 naiweka kwa ajili ya nini? Kesho. Ile ndio akiba. Akiba ni kitu chochote ambacho unakihifadhi kwa ajili ya wakati ujao. Sasa wenzetu waliweka akiba zaidi kwenye mazao. Amen? Sio fedha. Na kwa nini mazao? Mpaka akaweka na nini? Maghala. Kujenga ghala maana unaweka akiba ya chakula kwa ajili ya nini? Ya kesho. Lakini hapa mimi nakuja kwa vitu viwili ambavyo nataka viende pamoja. Jambo la kwanza kabisa, weka akiba kwa Mungu. Haleluya. Alafu jambo la pili, weka akiba yako hapa duniani. Mimi siwezi kukuambia usiweke akiba, sababu akiba pia ni agizo. Amen. Lakini Mungu anataka kwanza uweka akiba kwake. Amen. Ukiweka akiba kwa Mungu, unaitengeneza safari yako kuwa nzuri kule mbele ya safari. Hata hiyo akiba yako haitaharibika. Amen. Utaona mifano mingi. Kuna mtu alijiwekea akiba akamwacha nani? Mungu. Mwisho wa siku yeye akafa na akiba zake zikafanyaje? Zikapotea. Alikula, alifaidi au kufaidi? Ulimwekea mchwa. Akiba ulimwekea nani? Mchwa. Weka akiba kwa Mungu ili kwako iwe faida baadaye. Amen. Alafu ni kitu kidogo tu Mungu anataka. Mungu anataka fedha. Mungu anataka fedha, dhahabu ni mali ya nani? Ya Bwana. Amen. Yeye wala hataki fedha, wala hataki dhahabu yako, kwa sababu akitaka kukupa dhahabu atakupa, akitaka kukupa fedha atakupa, kwa sababu ni mali yake. Ila yeye anataka umwekee akiba. Unaiwekaje akiba? Amen. Kwa hiyo tunajifunza vitu hapa kwa ajili ya utukufu wa nini? Wa Mungu. Leo hii ukijua namna kuweka akiba na Mungu itakusaidia sana juu ya maisha yako ya kesho. Walio wengi wanafikiria kuweka akiba ya duniani. Fungua vibubu, fungua akiba za benki, sawa, hatukatai, lakini mpe Mungu kwanza nafasi ya ngapi? Ya kwanza. Tengeneza akiba yako na nani? Na Mungu. Alafu huku duniani endelea na utaratibu wako kama kawaida. Nikupe mfano utaratibu mzuri. Leo hii umepata labda shilingi 20,000. Amen. Umepata shilingi 20,000, ile shilingi 20,000 fungu la 10 pale ni shilingi ngapi? 2,000, si ndio? Wewe unabaki na shilingi ngapi? 18,000. Chukua 2,000 ile mwekee Mungu. Amen. Sawa? Alafu ile 18,000 ichambue sasa. Unaweza ukatoa shilingi 8,000 ndio ikawa ya matumizi. Sawa? Alafu 10,000 unaigawa mafungu mangapi? Mawili. Fungu la kwanza unaweka hii ni akiba yangu ya mwaka mzima, 5,000. Alafu 5,000 ni akiba kwa ajili ya dharura. Unapata vizuri? Kwa hiyo ile ambayo umeweka kule shilingi 5,000 ya mwaka mzima, ile hela uigusi. Sababu ile ya dharura tayari iko pale shilingi ngapi? 5,000. Sawa? Ukiweka ile pale, manake maisha yako hayawezi kuyumba hata siku moja. Tujifunze kuweka akiba watoto wa Mungu. Lakini usije ukamwacha nani? Mungu. Mungu nafasi ya ngapi? Ya kwanza. Kwa hiyo ukijua hivyo tu, baadaye kama unakuja kuwa na watoto sasa, unaweka na akiba kwa ajili ya nini? Ya watoto. Kwa hiyo ile hela unaitenga. 5% toto, 5% kitu fulani, asilimia ngapi kitu fulani, basi utajikuta maisha yako yanafanyaje? Yanakwenda. Lakini muhimu zaidi, kwanza ni asilimia ngapi? 10. Alafu unaweka asilimia ya dharura. Alafu unaweka na asilimia nini? Ya kuweka mwaka mzima. Hiyo hela uigusi mpaka mwisho wa mwaka. Ile ni kwa ajili ya familia, kwa ajili ya maendeleo na kadhalika na kadhalika. Amen. Haleluya.
Hii kwa binadamu sasa. Lakini tukija kwenye maandiko hapo tunakuja kuona wenzetu walivyokuwa wanaweka nini? Akiba na madhara yake. Lakini mimi nikwambie wewe mtumishi wa Mungu kwamba weka akiba kwa nani? Kwa Mungu. Lakini usiache kujiwekea na akiba wewe mwenyewe. Haleluya. Lakini Mungu kwanza, halafu wewe utafuata baadaye. Amen. Kwa hiyo hapo tunaona namna ambavyo Mungu anaweza akafanya vitu vikubwa juu ya maisha yako. Kwa akiba hiyo unayoweka, Mungu atakupa ongezeko. Kwa sababu wewe kumdanganya Mungu, umemtolea dhaka, unamtumikia kwa hali zote. Mungu hawezi kukuacha. Amen. Tuko pamoja? Wangapi wana akiba ya benki? Amen. Ulishakagua akiba yako? Akiba maana yake huwezi kuchomoa kule. Ulishachomoa? Hizo sio akiba. Mwingine anaweka leo shilingi 30,000, kesho hey, nitachomoa kesho nitarudishia chupu. Kesho hairudi. Haleluya. Weka nadhiri kwamba hiki nachokiweka kama ni akiba basi iwe akiba kweli. Sio umeweka kesho nakichungulia. Kipo akiba. Haleluya. Basi na mimi nilikuwa na mchezo zamani. Mimi zamani nilikuwa naweka hela. Naweka hela wakati niko mdogo, sio? Sasa nikiona kitu kizuri, yaani hela zile unapata shule unabana, unaweka nyingine unatumia, sio? Ukiona kitu kizuri, kikopo kiko wapi? Kesho naweka tena. Nachomoa hilo naenda. Huwezi kusucceed hata siku moja. Amen. Ili uvuke na ufanikiwe lazima ujifunze kuweka nini? Akiba. Lakini akiba ya kwanza iwe nani? Kwa Mungu. Halafu akiba ya pili ni ya kwako mwenyewe. Utaona Mungu akifanya vitu juu ya maisha yako. Haleluya. Kuna nilionaga mtoto mmoja alikuja kushuhudia, sijui mtoto wa wapi yule, aliweka akiba alafu akasema hii hela hii siitumii mpaka aende akaone watoto yatima. Ilikuwa wapi ile? Nani nakumbuka? Madale? Mtoto anasema alikuwa anatamani kuona watoto yatima. Alikuwa anasikiaga tu. Siku imefika mpaka akawakuta pale kwenye sherehe. Akasema wiki ijayo nikija nakuja na sadaka yangu, kwa sababu nilikuwa anapewa lake anaweka. Anapewa lake anaweka. Akaja akaitoa pale kawapa wale watoto. Sijui shilingi ngapi ilikuwa ile. Kwenye bahasha. Nakumbuka? Na mamake aliimba pale. Alifurahi sana. Sasa angalia yule mtoto pale. Baraka zake zile sio za kawaida. Kwa sababu katika njia za kumtukuza Mungu uweke akiba pia kulea watoto yatima. Unapolea mtoto yatima au kusaidia, umeweka akiba kwa nani? Kwa Mungu. Na fahamu hiyo, mtumishi wa Mungu. Unapomsaidia mtu asiyejiweza, pale hujamsaidia yeye, umemsaidia nani? Mungu. Tusiache kutoa kwa watu waliokuwa na uhitaji. Saidia wamama wajane, saidia wayatima, saidia wasiojiweza, saidia wazee ambao hawana chochote kile, wanahangaika na dunia. Kwako itakuwa ni msaada mkubwa sana maisha ya kesho. Na hiyo ndio akiba kubwa kwa Mungu kuliko akiba unayowekea zako kule benki. Amen. Ukiweka kule akiba benki, wengine hawaweki benki hela sasa. Hilo ni kosa lingine. Mwingine hela anaweka kwenye kichuguu. Kitaliona mtu wa hela. Haleluya. Unawekaje hela chini ya nani? Chini ya mtendego la mguu la kitanda. Mwenye anahifadhi hela. Mwisho wa siku mtu anakuja anatafuna, na mtu anapopenda hela. Mtu anapenda hela. Wewe chukua shilingi 10,000 iweke pale kwenye mchanga. Kama hujakuta matobo matobo kesho asubuhi. Ishaliwa. Mchwa, panya. Ni wadudu wa nini? Waharibifu. Haleluya. Kwa hiyo tuweke akiba kwa nani? Kwa Mungu. Na itakuwa baraka sana. Amen. Na kuweka akiba kwa Mungu Anza kuona wahitaji leo. Usijipe nafasi wewe, mpe nafasi yule anayehitaji. Kwa chakula, maradhi, mavazi, amen. Kuwasaidia wale wahitaji. Huo ndio Kristo. Amen. Jitoe na wewe kwa ajili ya wengine. Ndio Ukristo wa kweli. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio akiba unaanza kuiweka kwa nani? Kwa Mungu unayemtumikia. Haleluya. Leo ukianza kuwafundisha watoto vizuri juu ya akiba na kuwasaidia wahitaji, maisha ya kesho kutwa hautakuta watoto wanapata shida. Watakuwa hichi kizazi ndio kitakuwa kinatoa msaada kwa wale. Kwa nini sasa hivi unakuta ombaomba wengi mtaani? Ni kwa sababu wamekosa njia ya kupata nini? Msaada. Wewe ungetengeneza utaratibu mzuri wa kuwasaidia wale, usingekuta ombaomba mtaani. Amen. Na Mungu anipe njia ya kufanya juu ya watu hawa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Mungu anipe uwezo na mamlaka kwa ajili ya kuwakusanya wote wenye uhitaji, wakae mahali pamoja, wafurahi, waishi maisha kama wanavyoishi wengine. Na inawezekana. Sema imekuwa, imekuwa kwa jina la Yesu. Hey, lazima tuweke akiba kwa Mungu. Unapowasaidia hawa wahitaji, unatengeneza akiba yako na Mungu. Unapomsaidia yatima, unatengeneza akiba yako na Mungu. Unapomsaidia asiyejiweza, mjane, mama anayehangaika, unatengeneza akiba yako na nani? Na Mungu. Haleluya. Anza kubadilika, anza kuzoea kuweka nini? Akiba kwa Mungu. Haleluya. Sifa na utukufu ni kwa nani? Kwa Bwana. Amen. Tuko tayari kuweka akiba? Haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi mengi. Sema kuanzia leo akiba yangu nitamuona Mungu kwanza katika jina la Yesu.
Kuanzia
Mungu niwezeshe. Sema Mungu nisaidie. Nisaidie. Niwezeshe. Nikumbuke kuweka akiba. Watu waliweka akiba na mwisho wa siku akiba ikawa si chochote, wakatoeshwa, akiba ikapotea. Kwa Mungu haupo, duniani haupo. Umekwenda wapi? Kisha habari yako. Haleluya. Bora ukae kwa Bwana.
Amen.
Weka akiba kwa Mungu. Weka akiba kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Amen. Ujumbe wangu ni mdogo tu, lakini utakusaidia sana siku ya leo. Nyakati zako zitakuwa imara na hekima kwa kuweka hazina na akiba kwa Bwana. Nyakati zako zitakuwa imara na hekima kwa kuweka hazina na akiba kwa nani? Kwa Bwana au kwa Mungu. Nyakati zako zitakuwa imara. Imara manake zitakuwa maradufu. Nyakati zako, maisha yako. Amen. Utakuwa imara wakati wote. Kwa sababu ya nini? Ya akiba yako kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo anayekufanya uwe imara ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Nyakati zako zikiwa nzuri, nani anafanya? Ni Mungu mwenyewe. Maana nyakati zikiwa nzuri, maana hutakumwa, hutakuwa na magonjwa. Wakati wote uko happy tu. Wenzako wanahangaika na mapanado na maheadaches manini huko, wewe uko fresh. Amen. Mungu anakutengenezea njia ya uzima kwa sababu ya akiba unayoweka juu yake. Wakati mtu mwingine anahangaika, anasafa, wewe uko una furaha. Amen. Kwa sababu ya nini? Ya Mungu amekupa nyakati zilizokuwa nini? Nzuri. Kwa hiyo nyakati zako zitakuwa nzuri pale tu utakapoonekana unampa Mungu utukufu wa kwanza.
Kwa kuweka nini? Akiba. Kuweka akiba sio umwekee Mungu fedha. Nitakuonyesha hapa. Amen. Hii fungu la kumi unaweka tu kwa mujibu ya maandiko kwamba unaweka fungu la kumi na usimuibie nani? Mungu. Kwa sababu anayekupa ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Kama anakupa na uko tayari kumwekea fungu la nini? La kumi. Haleluya. Lakini hapa nazungumzia akiba. Akiba, sema akiba.
Akiba.
Muulize jirani yako, wewe una akiba kweli? Ah, mbona juza mwenyewe? Muulize vizuri jirani yako. Eh? Mwingine anakuambia wewe tunza akiba ya maneno hiyo, tunza. Hey, akiba ya maneno tena. Akiba ya vitendo. Sema haleluya.
Haleluya.
Pigia Yesu makofi. Sema leo ninatambua namna ya kwamba kuweka akiba mbele za Mungu. Amen. Ziko hazina za aina mbili tu. Amen. Au watu wa aina hizi mbili wanaweza kuwa na hizo hazina na kutokosa kuwa hazina, kukosa zile hazina. Ili uwe mtu mwema, ili uwe na hekima, ili uwe na nyakati zako nzuri kwa kuweka hazina yako kwa Mungu, unatakiwa kuwa mtu wa aina gani? Wako watu wa aina hizi mbili. Yule anayetakiwa kuwa mtu mwema mwenye hekima na mwenye kuwa na hazina na akiba kwa Bwana, anatakiwa kuwa mtu mwema. Weka nukta pale. Mtu mwema. Wema wako ni nini? Sema ni akiba. Wema ni nini?
Akiba.
Akiba kwa Mungu. Kwa hiyo ukiwa mtu mwema utasaidia yatima, utasaidia viwete, utaweka fungu la kumi kama kawaida, sio? Yaani ukiwa mtu mwema kuna vile vitu vya msingi vya Mungu utavifanya. Haleluya. Kwa kule kuwa mtu mwema tu, kuna vitu vingi vya msingi vya Mungu utavifanya. Kwa hiyo kubwa pale uwe nini? Mtu mwema. Full stop. Ili uweze kuwa na akiba nzuri kwa Mungu lazima uwe mtu mwema. Sema nitakuwa mtu mwema.
Nitakuwa mtu mwema.
Kuwa mtu mwema sio kazi rahisi. Sio kazi rahisi hata kidogo. Mtu mwema anakuaje kuaje? Mtu mwema. Kumpata mtu mwema sio kazi rahisi. Kwanza lazima uwe mtii na mnyenyekevu mbele za Mungu. Amen.
Amen.
Lazima uwe mcha Mungu. Lazima uwe na hofu ya Mungu. Yaani unazungumzia mbele ya Mungu, Mungu, Mungu tu. Ukiwa na hivyo vitu utakuwa mtoaji hata kwa wahitaji. Amen. Utokubali kusikia mabaya, si mtu mwema. Mtu akija na baya lako utalikubali? Hapana. Yaani wewe ni mtu mwema, huwezi kukubali mtu aje na vitu vyake vibaya. Anakuja kuleta vita na mtu wewe stop stop. Hamna vita hapa. Si mtu mwema. Ila kama ungekuwa ni mtu mbaya, kila mpango wewe humo. Haleluya. Sema sitakubali kuwa mtu mbaya.
Sitakubali kuwa mtu kuanzia sasa nitakuwa mtu ili nimtumikie.
Kuanzia sasa nitakuwa mtu mwema ili nimtumikie Mungu, nipate akiba kwa Mungu mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna mtu mwema ambaye huyo mtu mwema vitu vingi atavifanya ambavyo vinakaribia na mambo yale ya Mungu mwenyewe. Haleluya. Jambo lingine, ukiondoa kuwa mtu mwema, yule sasa ambaye hana zile baraka, anayekosa hazina kwa Mungu, wewe kuwa mtu mbaya. Ukiwa mtu mbaya, maana utafanya vitu vibaya, na Mungu hawezi kuendana na watu wanaofanya vitu vibaya. Unaweza ukaishi tu ukajiona unaishi kwa ujanja wako, kumbe tu Mungu anakulia timing tu.
Kuna siku ukiingia kwenye 18 zake utajuta. Haleluya. Kwa hiyo lazima tuishi katika utu wema ili tuweze kuweka hazina kwa nani? Kwa Mungu. Fungua kitabu cha Isaya 33 mstari wa 6. Soma pale.
Ninasoma kitabu cha Isaya sura ya 33 na mstari wa 6, nao unasema, nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, na wokovu tele, na hekima na maarifa. Kumcha Bwana ni hazina yake.
Rudia tena pale.
Nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara,
Nyakati zako zitakuwa za kukaa nini? Imara. Nyakati zako zitakuwa za kukaa nini? Imara. Kuwa imara maana yake unakuwa imara wakati wote, kwa sababu hazina zako ziko nani? Na Mungu.
na wokovu tele, na hekima na maarifa.
Na hekima na maarifa.
Kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba.
Kwa hiyo tunapaswa kumcha Mungu kwa wakati wote, kwa sababu ni akiba mojawapo kubwa sana. Ndio hapo tunapoambiwa kuwa mtu nini? Mwema. Ukishakuwa mtu mwema, akiba na hazina kwa Mungu ni kitu kidogo. Haleluya. Biblia inasema kuwa na akiba, hazina ya kufaa sana. Kwa sababu gani? Soma pale.
Nyakati zako
Kwa sababu ya nyakati zako
zitakuwa nyakati za kukaa imara,
zitakuwa nyakati za kukaa imara,
na wokovu tele, na hekima na maarifa.
wokovu tele na maarifa.
Kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba.
Kumcha Bwana ni hazina yake na akiba. Hapo hapo soma tena mstari wa sura 39 mstari wa 6 tena.
Isaya sura ya 39 mstari wa 6. Tazama, siku zinakuja
Tazama siku zinakuja.
ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na hivyo vilivyowekwa akiba
Hivyo ulivyoweka akiba,
na baba zako hata leo
maana yake uliweka akiba vitu vyako hata lini? Leo.
vitachukuliwa mpaka Babeli. Hapana kitu chochote kitakachosalia, asema Bwana.
Hapo anazungumzia habari ya akiba ya vitu vyako ulivyoviweka. Amen. Na anasema havitasalia. Kwa sababu gani? Amen. Unapoweka akiba, akiba yako ya kwanza iwe ya nani? Ya Mungu. Vitu vyako vitakaa salama. Haleluya. Lakini ukiweka akiba wewe mwenyewe, unavyojijua wewe mwenye akiba, unaweka tu, unajiwekea mali na nini na nini na nini, si ndio? Mwisho wa siku itakuwa ni kazi bure. Ngoja mimi niulize swali. Wakati mwingine najiuliza sana. Hivi Mungu anisaidie. Na najua kwa sababu Mungu amenipa kibali hichi cha kufanya haya maono ambayo Mungu amenipa ya kujenga eneo kwa ajili ya kutunza watoto na wenye uhitaji. Mungu atafanya. Amen.
Amen.
Ukienda Uganda wapo, ukienda Kongo wapo. Yaani hamna nchi ambayo hao watu hamna. Ni Ulaya tu. Sasa kwa nini? Niulize kwa nini? Wekeni akiba kwa Bwana. Wekeni akiba kwa Jehova. Ukiuliza kwa nini huwezi kupata jibu? Unataka kuniambia leo ichukua matajiri wanne tu au watatu wa Tanzania hii, Waweke sehemu hivi, waweke tu mpango mkakati, bwana tuweke eneo hili kwa ajili ya hao wahitaji. Wape kila kitu mundani, shule, michezo, nini nini humo mundani. Utakuta baba huko mtaani. Kidogo tu. Hamna watu wenye fedha. Lakini tunatazama sisi wenyewe binafsi bila kumtazama Mungu kwanza. Hebu mtazame Mungu kwanza. Sisi tunaokuja sasa matajiri wa kesho, nyinyi mtazameni Mungu kwanza. Amen. Wapo matajiri wa sasa hivi ambao wanajitolea kwa Mungu, lakini nataka waende kwa jicho lingine zaidi, kwa ajili ya kuwasaidia hawa wahitaji na hawa mayatima. Unajua tunaona vituo vingi vya yatima, si ndio? Lakini bado kuna watu na shida kule. Uongo kweli? Wale nani atakawachukua kuwapeleka kwenye kituo cha watoto yatima? Nani atakawachukua kuwapeleka wale kule? Usiniambie kwamba mtu akipeleka tena toroka narudi tena huko. Kuna kipindi itokeaga, kipindi fulani walikuwa wanakamata wanawapeleka kwenye vituo, si ndio? Hebu angalie wanapelekwa pelekwaje? Sio? Na kwa nini wanarudi? Basi hakuna utaratibu mzuri. Utaratibu ukiwepo mzuri, manake hao watafanyaje? Watakaa, watatulia. Amen. Angalia wasomi wataanza kusema, oh, wamezoea wale. Usiangalie usomi uliokuwa nao. Usiangalie elimu uliokuwa nayo. Ukamwona yule ambaye ana elimu anaombaomba pale, yule kachoka vibaya. Hapana. Tengeneza nafasi nzuri kwa ajili yao wahitaji. Wewe uliokuwa umesoma vizuri, msaidie yule ambaye hajasoma ili naye asogee mbele kidogo. Haleluya. Mshike kamba, mvute. Ndio Mungu anataka hivyo. Ukisema yule mimi nimesoma sana, huyu hajasoma, kaa huko huko chini. Haiwezekani. Amen. Tengeneza akiba yako kwa nani? Kwa Mungu. Usiangalie huyu amekufanyia nini. Wewe msaidie tu. Mungu atazami wewe ulichokifanya sasa hivi. Yeye anaangalia moyo wako. Je, moyo wako una sababu kusaidia hawa? Kwenye misemo ya kawaida wanasemaga tenda mema wewe uende fanye uende zako. Mungu ndiye kutazama, sio mwanadamu. Usiangalie mwanadamu akuangalia unafanya nini. Amen. Na wewe tengeneza kesho. Usikae kimya. Haleluya. Na unanitazama ndugu yangu, tengeneza kwa ajili ya watoto yatima. Tengeneza kwa wanaohitaji. Tengeneza kwa wasiojiweza. Tengeneza kwa mama wajane. Wako mama wajane wengi wanahangaika sana. Basi hata watumishi wa Mungu waiteni hawa mama wajane tuwasaidie. Na iwe baraka kwetu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu wanahitaji wapate msaada. Pale unatengeneza wewe na nani? Na Mungu, kwa kuweka akiba yako. Haleluya. Amen. Malizia pale. Sura 6b.
6b 39. Itachukuliwa mpaka Babeli, hapana kitu chochote kitakachosalia, asema Bwana.
Asema Bwana. Haleluya. Mathayo 12:33 mpaka 37.
Nasoma kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 33 mpaka 37. Ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri,
Ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa nini? Mazuri.
au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya, kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya?
Aha.
Maana kinywa cha mtu yanena ya uwazayo.
Unawezaje kunena mazuri wakati wewe ni mbaya? Au unaupanda mti wenye matunda mabaya alafu unatarajia matunda yawe mazuri? Inawezekana? Haiwezekani, si ndio?
Maana yake ni nini? Ni kwamba sisi tulio watakatifu wa Mungu, amen, tuanze sasa kushughulika na watu wanaokuwa na uhitaji. Leo hii ninapomfundisha huyu ni mti na upanda, Mtoto huyu akilichukua hili neno la kusaidia, kesho utakuwa mti mzuri wenye matunda mazuri. Lakini leo nikianza kumwambia huyu mtoto acha usifanye hichi, hakuna kusaidia watu, hakuna hivi nini, unamtengeneza tunda linakuwa ni nini? Baya. Haleluya. Kwa kile unachokitengeneza ndicho ambacho kinaenda kufanya kukua. Kwa na sisi tunapozungumzia habari ya kuwasaidia watu wasiojiweza, kwanza unatengeneza upendo kati yako wewe na nani? Na Mungu. Lakini pia unaweka akiba kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo hata hawa watoto sasa nao wanalichukua, wanasema ah, kumbe hichi ni kitu kizuri kufanya. Nao wanakuja kufanyaje? Kuja kufanya kule baadaye. Nimefurahi sana leo watoto wamekuwa wengi, ili somo litawafaa sana hawa watoto. Amen. Kwa ajili ya kesho. Amina. Malizia pale.
Mstari wa 34. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema?
Enyi wazao wa nyoka, unawezaje kunena mema bado ni wabaya? Kwani leo hamna watu wanaonena mema wakati ni wabaya? Kila siku tunatoa sifa zao kwenye maredio tunasikia, kwenye ma TV tunaona, kwenye ma YouTube tunaona, wanatoa sifa njema, ili hali wao ni nini? Umemfanyia nini Mungu? Amen. Umetenda jambo gani kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Umefanya kitu gani ili uweke akiba na Mungu? Umefanya jambo gani zuri ambalo linamfurahisha Mungu na kumpendezesha? Haleluya. Tukumbuke Mungu na kwetu sisi itakuwa baraka sana. Amen. Malizia pale. Kwa hiyo usianze kujisifu, nimefanya hichi, nimefanya hichi, wakati Mungu anakuona hujafanya chochote.
Maana kinywa cha mtu huyanena ya uwazayo moyo.
Maana kinywa cha mtu huyanena yale anayowaza kwenye moyo wake.
Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema,
Mtu mwema katika akiba njema hutoa leo kwa nini? Mema. Akiba mema, akiba njema hutoa vitu vilivyokuwa nini? Vyema.
na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya.
Na mtu mbaya kwenye akiba mbaya huacha akiba nini? Mbaya. Maana hao sasa ni washetani. Akiba njema ni ya Mungu peke yake. Ndio maana tunasema kwanza lazima uwe mtu mwema. Ukiwa mtu mwema utafanya yaliyokuwa mapenzi ya nini? Ya Mungu. Haleluya. Malizia pale.
Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu, watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
Basi nawaambia kila neno lisilo maana. Ndiyo. Basi ishia pale. Mstari ngapi huo?
36.
36. Malizia mstari 37.
Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa.
Haleluya. Amen. Turuke kidogo. Njoo mpaka kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 13 mpaka 21. Hebu angalia huyu aliyekuwa na akiba mbaya kwa Mungu. Fungua pale.
Nasoma kitabu cha Luka sura ya 13,
Sura ya 12.
sura ya 12 mstari wa 13. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu.
Ndio.
Akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu?
Wanataka kumuingiza Yesu katika sehemu ambayo hakustahili. Yaani Yesu aingie katikati atoe neno. Haleluya. Akamkatalia. Malizia pale.
Akamwambia, angalieni
Akasemaje? Angalieni, jilindeni ninyi na choyo.
na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake navyo.
Uzima wa mtu haumo kwenye vitu alivyokuwa navyo. Sema uzima wa mtu haupo katika mali.
Uzima wa mtu haupo katika mali.
Wangapi wanakufa na mali zao ziko pale?
Narudia tena, uzima wa mtu haupo kwenye mali alizokuwa nazo. Weka akiba kwa Bwana, weka akiba kwa Mungu. Haleluya! Na ndio maana unakuta wao wanakufa na mali zao wanaziacha pale, hakuna uhusiano. Haleluya! Soma tena pale, rudia tena pale.
Mstari wa 15.
Rudia tena pale.
Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake.
Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo. Uzima wako haupo katika mali ulizokuwa nazo. Anayetunza uzima wako ni nani? Ni Mungu. Kwa tengeneza na Mungu kwanza kuliko mali ulizokuwa nazo. Haleluya. Mali ulizokuwa nazo basi tumikia Mungu vizuri na mali zako ulizokuwa nazo. Mungu hajakataa uwe na mali, ila anataka umtumikie. Anataka uonyeshe upendo juu yake. Anataka uone kwamba unampa thamani Mungu ya kwanza. Uzima haupo kwenye fedha. Uzima haupo kwenye utajiri uliokuwa nao. Haleluya. Uzima upo kwa Mungu peke yake. Ukimheshimu Mungu, faida ya kwanza utakayokuwa nayo ni ya kuwa nini? Mzima. Ukimtii Mungu, faida kubwa utakayokuwa nayo ni nini? Uzima. Na akiba unayoiweka itakufanya nyakati zako ziwe nini? Nyakati zako ziwe nzuri, njema. Haleluya. Malizia pale.
Akawaambia akisema, shamba la mtu mmoja tajiri
Akawaambia, shamba la mtu mmoja tajiri. Anazungumziwa, sikiliza hapa, anazungumziwa nani? Tajiri. Shamba la mtu mmoja ambaye ni nani? Tajiri. Angalia hazina yake anaweka wapi?
lilikuwa limezaa sana.
Limezaa sana. Shamba la mtu tajiri, shamba lake limezaa sana. Kama vile mtu wako matajiri ambao maisha yao mazuri sana. Biashara zao zinazaa, kila siku zinazaa, zinazaa. Lakini mwangalie mtu biashara zake ambazo zinazaa. Anampa Mungu nafasi ya ngapi? Nafasi ya kwanza. Wengine wapo wanatoa. Kila wiki mtu anatoa sadaka kwa wahitaji. Anatoa fungu la 10, jenga misikiti, jenga makanisa. Safi. Yaani yule amejiweka karibu na nani? Alafu angalia Mungu anachokiachilia kwa nini? Ni uzima. Usikii chochote kile hata siku moja. Lakini watu wanahangaika na dunia, utawasikia kila siku. Haleluya. Malizia pale.
Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje?
Akaanza kuwaza moyoni mwake. Akasemaje? Nifanyeje?
Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu.
Maana ana mazao mengi mpaka hana sehemu pa kufanyaje? Pa kuhifadhia.
Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu.
Akasema nitafanya hivi. Akavunja ghala zake. Ndio.
Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule unywe.
Haleluya. Anaiambia nafsi yake, nafsi ni yangu.
Lakini
Sikiliza, nafsi ni ya kwake, nafsi ni nani? Anaiambia nafsi yake, naiambia nafsi yangu, nimevuna sana, nina magari mengi, majumba mengi, sasa nafsi yangu tulia kwa Bwana, tulia ufurahi, sio? Aongei na Mungu hapo, anaongea na nani?
yes.
Nafsi yake. Haleluya.
Amen.
Kweli. Angalia kilichotokea,
Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu,
Mungu akamwambia, pumbavu wewe, tulia hapo hapo. Yaani unajiambia nafsi yako, nafsi yangu tulia, kesho relax, kesho enjoy. Haleluya. Ufurahi, kwa sababu mali ziko nyingi, si ndio? Mungu anamwambia pumbavu wewe, maka hajui kama kesho yake haitakuwepo. Malizia pale.
usiku wa leo wanataka roho yako,
Usiku wa leo wanaitaka roho yako.
na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani?
Swali, wewe unajiambia nafsi yako kwamba kesho nishajenga gara, sasa nitaka nifurahi, sio? Nafsi yangu furahi, kesho vitu vitakuwa vya nani? Na wewe tajiri wa leo, wekeza kwa Bwana. Hujui mali zako zitakuwa za nani kesho. Kaa kwa kutulia, wekeza kwa Mungu, saidia yatima, saidia wajane, saidia wanaohitaji.
Amen. Amen. Amen.
Tajiri, Utaulizwa kesho, kwa nini umemsahau Mungu? Mpe Mungu nafasi ya kwanza. Mpe Mungu nafasi ya kwanza.
Amen.
Mpe Mungu nafasi ya kwanza.
Amen.
Katika sadaka zako mtolee Bwana kwa kusaidia hata yatima, wasiojiweza, wajane na kadhalika na kadhalika.
Amen.
Usije ukaambiwa wewe mpumbavu. Kataa neno la upumbavu. Umejiwekea, unatarajia kupata furaha kesho, sio? Alafu wewe ukijua kesho upo, kumbe kesho shwa. Nani anafurahia maisha yako? Atakayekula ni nani? Hicho ulichokiweka. Umepata, umekosa? Sasa ni heri kupata, ni heri kukosa? Kama ni kupata, nataka uende kwa nani? Kwa Bwana. Hatukatai kuweka akiba, lakini mpe Mungu nafasi ngapi? Ya kwanza. Lazima uwe mtu mwema. Haleluya. Lazima kuwa nini? Mwema. Kwako itakuwa baraka. Haleluya. Malizia pale. 21.
Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake,
Ndivyo alivyo mtu ajiwekee nafsi yake,
asijitajirishe kwa Mungu.
asijitajirishe kwa Mungu. Asijitajirishe kwa nani?
Kwa Mungu.
Jitajirishe kwa Mungu.
Amen.
Jitajirishe kwa Mungu.
Amen.
Sema leo nimetambua ya kwamba siri kubwa ni kuwekeza kwa Bwana, na mimi leo nitawekeza kwa Bwana ili niwe na ufalme wa Mungu mzuri katika jina la Yesu. Amen. Fungua tena Warumi 2 mstari wa 5.
Kitabu cha Warumi sura ya 2 na mstari wa 5. Bali kwa kadri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba, wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu.
Umeweka akiba ya hasira ya nani? Eh? Unaweka akiba ya hasira ya nani? Ya Mungu. Mungu anapokuja kuwa na hasira baadaye, kwa sababu unaweka akiba kwa mwanadamu, weka akiba kwa Mungu. Weka akiba kwa nani? Kwa Mungu. Rudia tena pale.
Bali kwa kadiri ya ugumu
Bali kwa kadiri ya ugumu wako. Sikiliza, anaambiwa kwa kadiri ya ugumu wako. Wewe umepewa, umekuwa na moyo nini? Mgumu. Kama mimi leo nakufundisha hapa, si ndio? Utafanya moyo wako kuwa mgumu? Hapana. Sasa hapa anaambiwa wewe kwa kadiri ya moyo wako umeufanya kuwa nini? Mgumu. Endelea pale.
na kwa moyo wako usio na toba,
Na kwa moyo wako usiokuwa na toba, wala kuomba toba hauwezi,
wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo
Wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki ya nani?
ya haki ya Mungu.
Ya Mungu. Maana utajiwekea hasira kwa nani? Kwa Mungu. Kwa kufanya moyo wako kuwa nini? Mgumu. Ndugu yangu, usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Amen.
Weka akiba yako kwa Mungu. Leo iwe sehemu ya kujua kwamba una uhitaji wa kutoa sadaka zako kwa Mungu, kwa wale wahitaji. Unapomsaidia muhitaji, umeweka akiba kwa nani? Kwa Mungu. Unapomsaidia yatima, umeweka akiba yako kwa nani? Kwa Mungu. Utaepukana na hasira ya Mungu, na Mungu ataachilia uzima ndani yako. Mungu ataachilia uzima ndani yako. Mungu ataachilia uzima ndani yako. Hebu anza leo. Saidia hawa watu, saidia kanisa, tena bila kuhoji, bila kuwaza, na Mungu atakutendea muujiza. Amen.
Sasa kuna watu wengine huwa wanaweka. Wenzetu Ulaya kule kuna makanisa yanayopata misaada Afrika kutoka nje. Kuna makanisa kule mengine washirika wanakuwa na changizo, wanachanga hela zinawekwa. Zikiwekwa ndio zinakuja kusaidia huko, sio makanisa mengine. Kwa hiyo hii ni formula ambayo Mungu pia aliiweka. Amen. Unapoweka changizo kwa ajili ya Mungu, Mungu anafurahi. Fungua kitabu cha Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tunapaswa kuweka akiba hata kwa kujenga kanisa tunahitaji kuweka akiba. Kwa mfano hapa tumezungumzia habari ya sherehe ya nini ile ya kusaidia watoto yatima, sio? Mwezi wa 6 tarehe 23. Tunatakiwa kuweka akiba kuanzia sasa. Sio uweke kikubwa, kidogo kidogo, kidogo kidogo, kidogo kidogo. Ikifika ile tarehe tayari kitu tunacho kuwapelekea wahitaji. Amen. Tayari kitu tunacho kujenga kanisa. Soma pale.
Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza. Kwa habari ya ile changizo
Kwa habari ya ile changizo
kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni vivyo.
kwa ajili ya watakatifu,
Siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Nami nitakapofika nitawatuma kwa nyaraka wale mtakaowachagua
Wale nitakao wachagua.
wachukue hisani yenu mpaka Yerusalemu.
Amen.
Na kama ikifaa niende na mimi, watasafiri pamoja nami.
Hapo ni habari ya nini? Ya changizo. Amen. Nyakati wa kwanza 29:16.
Kitabu cha Nyakati, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 29 mstari wa 19.
29:16.
Kitabu cha Nyakati, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 29 na mstari wa 16. Ee Bwana Mungu wetu, akiba hii yote tuliyoiweka ili tukujengee nyumba kwa ajili ya jina lako takatifu, yatoka yote mkononi mwako na yote ni yako wewe.
Haleluya. Tuna Biblia wote? Na Biblia? Aya, fungua pale Nyakati wa kwanza 29 mstari wa 16. Tusome pale wote kwa pamoja. 1 2 3.
Ee Bwana Mungu wetu, akiba hii yote tuliyoiweka ili tukujengee nyumba kwa ajili ya jina lako takatifu, yatoka yote mkononi mwako na yote ni yako wewe.
Nataka tusome wote wote wote, kanisa zima na watoto wafuatishe. Haleluya. Manake hapa tunajifunza namna kuweka akiba. Akiba hii Mungu anakupa afu nawe unaiweka kwa ajili ya utukufu wa nini? Wa Mungu. Soma wote 1 2 3.
Ee Bwana, Ee Bwana Mungu wetu, akiba hii yote tuliyoiweka ili tukujengee nyumba kwa ajili ya jina lako takatifu, yatoka yote mkononi mwako na yote ni yako wewe.
1 2 3. Wengine hatusome, hatuna Biblia. Soma wewe tufuatishe wote sasa. Soma kwa kituo.
Ee Bwana, Mungu wetu, akiba hii yote tuliyoiweka ili tukujengee nyumba
Ee Bwana Mungu wetu, akiba hii yote tuliyoiweka ili tukujengee nyumba
kwa ajili ya jina lako takatifu,
kwa ajili ya jina lako takatifu,
Yatoka yote mkononi mwako,
Yatoka yote mikononi mwako,
na yote ni yako wewe.
na yote ni yako wewe.
Hapo hapo 29 mstari wa 2 mpaka wa 3.
Basi kwa uwezo wako wote nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu wangu, dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na fedha kwa vitu vya fedha, na shaba kwa vitu vya shaba, na chuma kwa vitu vya chuma, na miti kwa vitu vya miti, vitu vya shohamu na vya kujazia, vitu vya njumu na vya rangi mbalimbali, na mawe ya thamani ya kila namna, na marimari tele.
Amen.
Nami tena kwa kuwa nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha, naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu, zaidi ya hiyo akiba niliyoiwekea tayari nyumba takatifu.
Haleluya. Unamwona mtu kama huyo, yeye ameweka akiba kwa ajili ya nini? Nyumba ya Mungu. Lakini sio kama akiba nyingine hana, ila ameweka akiba kwa ajili ya nyumba ya Mungu, lakini na akiba nyingine. Amen. Mungu anataka tufanye hivi sasa. Haleluya. Amen. Simama pale ulipo kwa miguu yako. Sema, Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, mchana wa leo ninaomba toba na rehema, kwa sababu nilishindwa kuweka akiba mbele zako Mfalme.
Baba, katika jina la naomba na rehema, kwa sababu nilishindwa kuweka mbele zako.
Sasa natambua nitaweka akiba kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba.
Sasa natambua nitaweka kwa ajili kwa jina lako Baba, hakika naamini ya akiba itakuwa
Hakika naamini ya kwamba akiba nitakayoweka itakuwa baraka kwangu mimi na kwa uzao wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nipe roho, nipe roho ya kuweka akiba, nipe roho ya kuweka akiba ili nipate nyakati nzuri kutoka kwako, kwa sababu ya hazina na akiba mbele zako Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
nipe roho ya kuweka Jina la Yesu.
Amen. Anza kumwomba Mungu akusaidie kukupa moyo wa hekima kwa ajili ya kutoa kwa Bwana, kwa ajili ya kupata nyakati nzuri za hekima na kwa ajili ya kuweka akiba kwa Mungu. Omba. Mwambie Mungu, nipe hekima ya kuweka akiba mbele zako Bwana, ili niweze kuwa na nyakati nzuri na imara kwa ajili ya utukufu wa jina lako.